Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba Yetu Anajali. Baki nasi, fungua moyo wako, usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena roho ni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Januari 2. Somo lisemalo tunatakaswa kama Kristo alivyo mtakatifu. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Asubuhi hii tunakuja mbele zako tukiomba msaada wako katika siku nzima ya leo. Tunakusihi kuwa pamoja nasi katika jina la Yesu, amen. Na kila aliye na matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Utasoma Yohana wa kwanza 3 mstari wa 3. Yesu anataka kuadilisha na kutakasa akili ya mwanadamu, akiitakasa katika uchafu wote, ili aweze kuuthamini sana upendo usio na kifani. Kwa njia ya toba, imani na matendo mema anaweza kukamilisha tabia ya haki na kudai kupitia kwa ustahimilifu wa Yesu Kristo haki za wana wa Mungu. Kanuni za ukweli wa Mungu ukipokelewa na kuthaminiwa moyoni utatufikisha katika kilele cha ubora wa kimaadili ambacho haujawahi kufikiri kuwa inawezekana kwetu kufikia. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Utakatifu wa moyo na usafi wa maisha zilikuwa ni mada kuu za mafundisho ya Yesu. Katika ubiri lake la mlimani, baada ya kuweka wazi kile ambacho ni lazima kifanywe ili kubarikiwa na kile ambacho hakipaswi kufanyika, asema, basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ukamilifu, utakatifu, hakuna kilicho pungufu ya haya kingepewa mafanikio katika kutekeleza kanuni alizokuwa amewapatia. Pasipokuwa na huu utakatifu, moyo wa mwanadamu ni mbinafsi, uliojaa dhambi na mpotofu. Utakatifu utamsababisha yeye aliye nao kuzaa matunda na kuzidi sana katika kila kazi njema. Kamwe hatachoka kutenda mema wala kutafuta cheo katika ulimwengu huu, bali atangojea kupandishwa cheo na Mungu wa mbinguni pale atakapo wainua watu wake waliotakaswa na watakatifu kwenye kiti cha enzi. Utakatifu wa moyo utazaa matendo ya haki. Kama Mungu vile alivyo safi katika nafsi yake, hivyo mwanadamu anapaswa kuwa safi katika nafsi yake.
Anaweza kuwa msafi ikiwa Yesu ameubika ndani yake, aliye na tumaini la utukufu, kwa maana atafuatisha maisha ya Yesu na kuakisi tabia yake. Hadhi ya kifalme ya tabia ya Mkristo itang'aa kama jua, na miale ya nuru kutoka usoni mwa Yesu itaakisiwa juu ya wale ambao wamejitakasa na kuwa watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Usafi wa moyo utaongoza hata kufikia usafi wa maisha. Huu ndio mwisho wa somo lisemalo tunatakaswa kama Kristo alivyo mtakatifu. Hebu na tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tunapotoka kuingia katika makazini mwetu, kuwa pamoja nasi. Usafi wa moyo, safisha mioyo yetu, ni katika jina la Yesu. Amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi